Hour. Mimi kuna kitu imeniguza mahali leo siku nataka kuongea, lakini kuna kitu imeniguza mahali nimekuwa nimekaa. Nimesikia memba mwingine
X.
anasema Raila Amolo Odinga aende Bondo,
Nilijua Moss mpaka apige nduru.
ati Raila Amolo Odinga amuachie aongoze. Majamaa, tusikuja hapa tunafurahisha watu. Kumbuka nyuma, angalia mali hiyo jina la Odinga imekutoa. Ati unaongea unafurahisha hawa. Ati Raila Amolo, ati umelipwa, ati Raila Amolo Odinga aende Bondo. Unaongea na mdomo yako. Hey, nimeshangaa. Nimeshangaa. Nuru, unaongea kitu kama hiyo kwa mdomo yako. Ya Karisare, ya Karisari.
Ya Kaisari.
Kanisani.
Ya Kaisari, ya Karisari. Karisari, pe Karisari. Member, Mr. Speaker, kuongea ni kitu ya maana. Raila Amolo Odinga huyu anasema aende Bondo ndiye ameleta freedom yenye sasa unasema hiyo unaongea. Lakini ukikuja kwa media,
Nikikati.
kwanza kabla ufurahishe mtu wewe mwenyewe, kabla kitu kwa mdomo yako usitoe, weka hapa. Sio sitaki uongee. Waje kuja hapo unafurahisha, utashikwa bure. Bwana. Kuongea mnatusi Raila na Raila Amolo Odinga anamleta you freedom. Member. Inafaa sahi Raila aende Bondo. Asiende Bondo. Inakusaidia na nini? Hakuna. So mimi huwa najua kukuwa na msimamo ni kitu ya maana. Msimamo inafaa watu wanakuheshimu. Ati leo kuja uongee hii. Kesa, yani leo juzi umeongea mbaya kwa Rigathi Gachagua, umeongea mbaya, umeitwa, umepewa shilingi 2. Ati saa hii ati Rigathi Gachagua ni mweupe kama pamba. Hauna msimamo. Msimamo ni kitu ya maana. Sio wewe waje kama ni kaa pande moja. Ati wewe uko huku. Wewe uko huku. Mimi kama moja kama 1 hour nasema Rigathi Gachagua must go.
Eh, hawa.
Na hapo ndio nimesimama. Huwezi kuja kuniambia ati kesho tena ati nimeambiwa ati mtu anakuambia watu Mos Rigathi Gachagua iko vipi? Hapana. Mimi kama Mos najua ubaya yake. Hata ni convince aje. Najua Rigathi Gachagua ni mbaya. Sio mzuri. Ati zile vitu zenye Rigathi Gachagua alikuwa anaongea ni mzuri, sio mbaya. Ni mzuri, sio mbaya. Gari ya Raila Amolo Odinga kupigwa risasi hizo zote ni mzuri, sio mbaya. Kuongea kukuja Nairobi, Nairobi sio Mount Kenya, kuongea lugha ya mama. Rigathi sana ongea vizuri. Hata Raila Amolo Odinga akuwa huko kwao anaongea Kiswahili. Hapo nimetoka nikuje kwa mada Mr. Speaker. Oh, 7 years ya William Samoei anataka aende 5 years apewe source ya 2 years. Yaani Ruto ameona amefanya kazi mzuri. Yaani tumuongezee. Yaani ameona kama amefanya already kwake, si wananchi kwake. Kama William Samoei Ruto anaona. Yaani unajua Ruto anaona mpaka kitu ya 2020, 2026. Sasa anaona kwa sasa hivi. Atafanya, yani already asafanya. Anaona ikifika 2027 tumuongeze source. Atafanya kazi mzuri. Wabunge na masenate. Mumeguza mara mbaya.
Wazi na kuwaga mbili. Kuna red na kuna ya black. Guza ya red, usiguze ya black. So najua hakuna mbunge hata moja atakataa hiyo maneno, ataangalia venye atakaa kwa ofisi. Na kuna wabunge wengine hata wafai waende 5 years, inafaa waende 1 year na watolewe. Na bado mnatuambia ati waongeze. Sasa hivi hata kuna wengine inafaa watoke. Sasa hivi wako kwa nyuma ya William Samoei Ruto ati waongezewe. Unajua wabunge mnatuona kama wajinga nyinyi. Mnaona kama sisi ni wajinga, raia ni wajinga, sisi tunapiga kura. Na hii tunawaambia free. Ikipita ipite, kila mbunge NUC kwa William Samoei Ruto. Atipite ati muende 7 years. Chukua virago zako, beba vitu zako, NUC Sugoi. Hata sasa Wakenya wanaumia. Nyinyi mnapiga tu mdomo. Mnajua kuenda kuimpeach Gachagua. Na watu wanalala njaa. Enda hapa Malusi tunatembeaga. Hakuna dawa. Unapona kitanda moja watu watatu. Hizo wao waoni. Wanaangalia tumbo zao. Kumbavu nyinyi. Amuangalie wenye wanapigia kura. Hata nyinyi mnaangalia ati William Samoei Ruto aende miaka 7.
1 minute.
Mnaona kama sisi ni wajinga? Mnaona kama sisi ni wajinga? Mnaona kama mataku zenu, kumbavu nyinyi. Raundi. Raundi. Kama unajua ulipigia mbunge yako ulimpigia kura na vote yes. Hata ipite hiyo 7 years, Ruto hautaenda 7 years. Wendi hautaenda 7 years.
Eyawa.
Kama saa hii 2 years. Ona vile Kenya iko 2 years peke yake, hujaongeza 5 ni 2, umetoa 5 na bado unatuambia ati William Samoei Ruto aende 7 years. Na wenye wameleta hiyo maneno ni watu wa Rift Valley. Ama mnakuja kutuambia hapa ati Ruto anafanya kazi. Tuungane. Na mimi nilisema bado nitarudia. Nilisema ubebe mende. Ubebe Ruto mwenyewe, mende kuna miguu 6. Ruto kuna miguu 2. Uniambie kati ya mende na Ruto nipige kura wapi? Napiga kwa mende na wacha William Samoei Ruto.
Eyawa.
Na ni 5 years. Na bado unatuambia aende 7. Eri mende aende 7 years, mende ifanye 7 years, lakini William Samoei Ruto kama sasa tunataka atoke. Na bado unatuambia tumuongeze. Imefika hiyo mambo ya ujinga. Tuachane nayo na tuone mbele. Mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila. Ati mjaluo yetu. Mlio mwenzangu bana, siongeze dakika moja tu bana.
Chukua ile dakika moja sasa, samurai.
Ni sawa. So mambo ya Rigathi Gachagua. Nyumba hii kuna kitu nilikuwa natufunza. Hiyo wote ulale utoe nguo. Gachagua ali kuna ata na ali alienda ataenda.
Eyawa.
Rigathi Gachagua alienda, sio ataenda.
Eyawa.
So tulianza na Rigathi Gachagua, next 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 ni Ruto, next ni Ruto. Lakini tukue na kitu inaitwa msimamo. Msimamo ni kitu ya maana.
Nuru ndio hana msimamo.
Msimamo ni kitu ya maana.
Hakuna pesa.
Nimeshangaa mtu mwenye Raila Odinga amemtoa chini.
X.
Amekuwa na jina ya Raila.
Almost umeexhaust madam.
Ametoka mbali na jina ya Raila. Anakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Bila Raila Amolo Odinga ungekuwa.
Eh, hawa.
Na umepiga kura mara moja.
Almost.
Baba yangu alianza kupigia baba ya Raila Amolo Odinga. Na wewe umepiga kura 2017 2022 peke yake. Unakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Eh, hawa.
Yeah.
Asante. Thank you very much. Kwa majina naitwa Dennis.